Naam, kando na hayo ni kwa zaidi ya watu 637,000 wameathiriwa moja kwa moja na mafuriko katika kanda ya Afrika Mashariki, huku idadi waliofariki humo nchini kutokana na mafuriko ikifikia watu 228. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa jijini Nairobi, maelfu ya watu wapo katika hatari ya kutumbukia kwenye lindi la umaskini iwapo janga hili halitakabiliwa.
Wanahabari kutoka zaidi ya mataifa 30 wamekusanyika jijini Nairobi kwa mkutano wa siku mbili wa muungano wa mashirika ya utangazaji barani Afrika kuhusu mabadiliko ya hali ya anga chini ya kauli mbiu kupunguza athari za majanga na mifumo ya kutoa tahadhari ya mapema. Mkutano huo umeandaliwa wakati Kenya inakabiliwa na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa miaka mingi. Na huku mvua zaidi ikitarajiwa kunyesha siku zijazo, kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa jijini Nairobi kinasema zaidi ya watu 600,000 barani Afrika wako katika hatari kubwa ya kukumbwa na majanga yanayohusiana na mabadiliko ya tabianchi.
Disasters fueled by multiple factors can severely undermine development efforts. If we continue along the current trajectory, an estimated 100 million people could be thrust into poverty due to the impacts of climate change and disasters, according to the World Bank.
Wakati huo huo, vyombo vya habari vimehimizwa kuangazia upya mikakati yao ya kutaarifu umma ili viweze kushiriki ipasavyo katika juhudi za kukabiliana na majanga.
I urge the media to rise to the challenge and serve as a bridge between scientists and the public, providing clear and accurate information to empower individuals and communities to make informed choices.
Kadhalika, wajumbe katika mkutano huo wanatoa wito wa kutoa mafunzo kwa wanahabari ili wapate ujuzi unaohitajika katika kuripoti kwa ufasaha masuala ya mabadiliko ya tabianchi.
The tragic impact of the extreme rainfall across East Africa and the resulting floods these past weeks are a stark reminder of the critical importance of this agenda, because ultimately this is about protecting lives and livelihood.
But we should train ourselves so that we can inform our population before the disaster and after the disaster.
The media houses are not resourced sufficiently. Whether we are talking about capital resources in terms of the funds they need, the technology they need to go and cover is a problem.
My only issue with the media is when these disasters strike, how they need to package information more that guide people.
Joseph Wahungu, Darubini.